Jeshi la Kujenga Taifa JKT limewatangazia vijana wote wa Tanzania bara na visiwani nafasi za kujiunga na mafunzo ya jeshi hilo kwa kujitolea kwa mwaka 2020. Mkuu wa tawi la utawala JKT Kanali Julius Kadawi kwa niaba ya mkuu wa jeshi hilo Meja Jenerali Charles Mbuge ameuarifu umma taarifa hiyo mbele ya waandishi wa habari makao makuu ya JKT Chamwino Dodoma, ambapo ameuarifu pia utaratibu wa kuomba na kuchaguliwa.
Utaratibu wa vijana kuomba na hatimaye kuchaguliwa kujiunga na mafunzo hayo unaratibiwa na ofisi za wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ambapo mwombaji anaishi. Utaratibu wa maandalizi ya vijana hao kwa ajili ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kujitolea unaanza mwezi Agosti 2020. Vijana watakaoteuliwa wanatakiwa kuripoti makambini mwezi Oktoba 2020.
Katika hatua nyingine, jeshi hilo limewataarifu vijana watakaopata nafasi hiyo ya mkataba wa miaka miwili kuwa halitoi ajira, na hapa Kanali Kadawi anafafanua zaidi.
Jeshi la Kujenga Taifa linapenda kuwataarifu vijana watakaopata fursa hiyo kuwa jeshi hilo halitoi ajira kwa vijana. Pia halihusiki kuwatafutia vijana ajira katika asasi, vyombo vya ulinzi na usalama, mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali. Bali JKT hutoa mafunzo ambayo yatawasaidia vijana kujiajiri wenyewe mara baada ya kumaliza mkataba ndani ya JKT. Kutokana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu COVID-19, tahadhari za kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo kama zilivyoelekezwa na serikali kupitia Wizara ya Afya zitazingatiwa kwa kipindi chote vijana watakapokuwa makambini.
Kutoka makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa Chamwino Dodoma, Fredi Mwanjala, idara ya habari, Maelezo.